You.
Awabariki.
Kabla kumwalika ndugu mwingine, wacha niseme 2 points. Point ya kwanza, hatutakubali wewe Ruto ufanye Kenya kama Haiti. Haiwezekani kuwa ukiingia hata kwa mji Nairobi, wewe unafuata na magoons. Nairobi sasa iko na magas, wale watu wanaweka kitu hata kwa shingo because wamepata hiyo tabia mbaya. Permanent Secretary wako, Principal Secretary Omollo, badala ya kuhakikisha usalama wa wananchi na viongozi, anawafanyia yale alifanyia Senator Osotsi. Tulisema haitoshi kwamba umeshika watu wanne magoon kule Kisumu. Kwanza hakikisha huyo Raymond Omollo anawacha kazi mara moja. Asipofanya hivyo, naamurisha wakili Njiru na timu yetu tuanzishe private prosecution. You cannot have the man charged with the responsibility of guaranteeing the peace of the citizens of this country being the chief perpetrator and being the chief goon. It will not happen in democratic Kenya. Na kwa hivyo tuko tayari tuwapeleke nyumbani, ama sivyo? Waende wasiende? Waende wasiende? Ya pili, William Ruto, the whole nation is united, united with one clarion call, because you have failed the democracy test. You have failed the integrity test. You have failed the governance test. You have failed as a leader. You have even failed on our foreign policy. You will then serve. In fact, you'll be very lucky wananchi wanakukubali ati ukamilishe one term. Ungekuwa one half term, ama sivyo? Jamaa, huwezi kusema watoto wapigwe miguu. Hakuna rais duniani. Na Kenya inajulikana kwamba the most corrupt leader duniani alikuwa yule Assad wa Syria. Aling'olewa mamlakani akakimbilia Urusi. The reigning champion, because he was number 2, ni William Ruto. Tunawezaje kama wananchi kuwa na kiongozi wa aina hiyo ambaye kila anafanya? Mimi niko mahakamani Alhamisi ijayo kusema Ruto, you will not sell Safaricom. Niko ready kwa mahakama. We are going to face 3 judges. Unajua mimi sasa nafurahia, mimi ni wakili. Hii ndio ile kazi nafurahia zaidi. Because when I was vice president I couldn't go to court. Mimi nataka tuseme tunakataa hiyo Safaricom, M-Pesa hii yote ikiuzwa, hiyo ni mali ya Ruto sasa. Tutakubali hiyo? Wangapi wanasema tunakataa na Safaricom? Tunasafaa na Safaricom. Yaani mjamaa, that is a message kutoka hapa Mbiuni. Nataka niwahakikishe watu wa Mbiuni, watu wa Mwala constituency, tutahakikisha there's free and fair nomination. Of course inasaidiana sana siku hizi, tunaweza kutumia even AI, inaitwa artificial intelligence. Tukiona jamaa ako mbele sana, tunaweza tukawakalisha chini, kama ni MCA, kama ni MP, msipokubaliana tunafanya nomination, tunapiga kura. Tutafanya hiyo. Kwa hivyo mimi nataka niwahakikishe safari hii nye ndikwenda kusia mjumbe wa Mwala constituency. Kalonzo president wa Kenya, ewe mjumbe wa Mwala ni wa Kamii. Hiyo itakuwa sawa sawa kweli? Wangapi wanasema itwalio boa Kamii, boa Kamii, kitwalia kabisa. Thank you. Sasa nitamkaribisha ndugu mwingine ambaye alitusiwa bure tu na Ruto. Ruto akiona hii team halali. Kusema kweli halali. I forgot to show Mheshimiwa Mwafrika, mjumbe kutoka Roysambu. We are all here. Sasa Fred Okengo Matiang'i. Ametoka mbali. Hey, thank you. Oh, just a few minutes, ndugu, we still have to do 3 more.